Hii maisha lazima ujifundishe kufikiria, sababu graph ya wale watu wengi maishani, either they don't think or they don't want to think. Na graph ya world kwa wale wenye inakaa hivyo, wale watu wao wanafikiria wako hapa na wenye hawafikiri wako hapa na wameoccupy between 90% to 95%. Hawa watu hawafikiri, hawa watu wanangojea implementation or directives from their seniors, sababu kazi yao hawa ni kufanya venye wameambiwa. Hapa kuna kuwa na category ya ukiambia huyu mtu hata aende akaue, hataki kujua kama ataenda jela ama atafanya nini, huyu mtu ataua. Huyu mtu ukimwambia umlipe 15,000, haulizi swali. Huyu mtu ukimwambia nini, na hii category ndio ya watu wengi, not unless Mungu akujalie ama ukataane na hii category ukuje upande category ingine hapa, inakuwa tu na 3%. Ka category kadogo hapa haka kanakuwa na 3%. Haka category ndiko sasa kanakuwa ka supervisors na managers. Hawa watu sasa even them they don't think. Hawa watu huwa sasa ile kazi yao ni kuimplement directives from seniors. Ndivyo sasa hawa kazi ya wao ni kuforce hawa watu wafanye kazi, na bahati mbaya utoke hapa upande hapa juu hapa kwa managers, team leaders, supervisors, wale wakubwa wakubwa. Ukitoka hapa ukipanda hapa kibahati mbaya, lazima utashuka urudi hapa. That is why unaonaga na tunakuwa na 1% hapa, 1%. In fact not 1%, inakuwa 0.01%. So with this 0.01%, hawa watu ndio wanafikiriaga, and sasa hawa watu ndio wanapatia hawa directives, na hawa nao strength yao ni kuimplement. Ndivyo wakiimplement hawa watu wakuje sasa wafanye nini? Wa implement. Hawa kazi yao ni kupush ikuwe implemented. Sasa shida ni, for instance, tuseme kama venye sacco umeona imeanguka. This is my point. Sacco watu wanaendaka kwa general meeting wanasema hey, hey, tuchague nani, sijui tutupe nani, tumutu tungine tunakuwa kwa siasa hapa. Sasa tukuje tuchaguane, kukuwe na general meeting ya kuchaguana, wachaguane sasa hao watu watoke hapa wapande mpaka hapa, wakuwe CEO, watu wa kumake decisions. My friends, one, these guys they don't understand. Ndivyo hapa kukuwe na maybe 1 billion ilikuwaje? All what they know, uko na pesa. So hizi pesa watazitumia vibaya bila kuangalia the bigger picture. That is how hii sacco na hao watu mara mingi, sababu vision si yao, wataangusha hiyo sacco hata ikue aje, sababu ni siasa wamepeleka mingi, wakatoka hapa wakakuja hapa wakaingia class yenye si yao, so they don't care. Maybe hii mfano nakupatia maybe mambo na sacco, lakini ndivyo kuna kuwa in all industries, sababu you cannot tell me sacco yenye imekuwa for the past 15 or 20 years inakuwa tu inaanguka na mwaka moja, sacco ya 15 billion na inaanguka. Unasikia hapa mwalimu amekuwa akifanya kazi akisave kwa hiyo sacco for that years, na sasa savings zake zote zimekunywa maji, unashindwa what is happening. Na kamutu kengine kama kamutu kama sisi kako na organization yake ya money lending, Na hii money lending yake bado iko na ina survive, na such big organization inaangushwa in the name of mtu ametoka hapa amekuja hapa akijiita professional, akijiita intellectual. My friend, unakuta mtu amefanya jamii mzima maskini, industry mzima ya walimu maskini, industry mzima ya nini. Sababu gani? Ametoka kimakosa kutoka hapa kuja hapa, lakini shida yake sasa ni the rate ya kuporomoka nayo, the rate yenye huyu mtu kutoka hapa kukuja hapa ataporomoka nayo itakuwa zaidi ya kuliko speed ya guruneti kulikuwa. So kindly, mimi nawaombea Mungu sana awatoe kutoka hii bracket ya 90 to 95% ya kukua wewe ni kama ufikiriangi, akulete at least hapa, na ikiwezekana huyo Mungu akulete hapa. Asante.